Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, kutupitia tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Baba Levo, fundi manyumba B Levo Bar. Ameweza kuposti video hapa kwa sababu siku ya jana ameweza kuachia ngoma yake rasmi inaitwa kwa jina la Hello. Ndo jina la wimbo ambao akaweza kutoa, na huu Baba Levo kaimba Kiingereza. Kwa mara ya kwanza namuona namsikia Baba Levo kwenye nyimbo zake anaimba Kiingereza. Hii ngoma kaimba kwa Kiingereza, kaimba na kabadilika kwa sababu anasema kwamba mwaka 2022 yeye ameamua kubadilika kutoka kwenye uimbaji wa hip hop, kuchana ile kufoka foka nini, anataka kuimba R&B, kwa anataka kuwa kama kina Jux. Je, utaweza? Lakini ndo kaanza na ngoma hii ambayo inaenda kwa jina la Hello, ngoma moja makini sana, nimesikiliza sikiliza, japokuwa ndo kwanza ameamua kubadilika. Tunaweza kusema kwamba huyu ni Baba Levo mpya, lakini anajitahidi sana, kaimba yuko poa sana kikweli, kaimba kajitahidi sana, Baba Levo kaua. Na yeye pia anafurahia sana mafanikio yake na mabadiliko yake hayo. Mambo ni mazuri sana. Hebu tuangalie kwanza video hiyo ambayo Baba Levo kaweza kuposti akiwa anaimba ngoma yake hiyo akiwa studio za Wasafi, akiwa anaimba kwa vibe kama lote na kucheza. Halafu pia tuone pia aliandika nini yeye mwenyewe B Levo Bar.
Show the people you love. Show the people you love your boy. Hello. Don't leave me. Don't leave me.
Kama mnataka kuangalia, na Baba Levo hapa akaja akasema kwamba, akaposta kusema kwamba time, sema time it's done. Hello. Link kwenye bio yangu jamani, gusa kwenye bio yangu twende YouTube kasikilize international level. Sasa hivi mimi nimebadilika, naanza kuimba nyimbo za kimataifa tu. Kwamba sasa hivi yeye amebadilika kutoka kwenye zile nyimbo zilizokuwa anaimba, ameamua kuanza kuimba nyimbo za kimataifa. Anataka ateke soko la dunia, aende kimataifa, aende nje ya dunia. Mambo ni moto sana. Hapa akaja huyu akaja kusema kwamba, akaja kumwambia kwamba umeua sana mzee, umeua sana. Diamond akaja kusema kwamba asante doctor. Asante doctor. Nimekuelewa, nimekunyoshea mkono. Alafu Baba Levo akaja kumwambia kwamba asante baba, asante baba, asante baba. Lakini doctor, baba nani H Baba anatuambia kwamba umeshanyang'anywa kwa sababu inaonekana wale walikupa kwa makosa. Kwa hiyo doctor, ndugu yangu, hauna tena. Huyu anasema kwamba akaja kumwambia kwamba Chibu Denga, Chibu De, Chibu Dangote, one love bro, much respect brother. Wanasema kwamba our doctor, wanasema Baba Levo sio Baba Levo sio baba wewe wa kiume bana. Sema asante baba, sio baba kama manka bana. Acha ujinga, ina sound vibaya sana. Wanasema kwamba Baba Levo sio baba, sema asante mume wangu. Eti asante mume wangu Diamond. Acha ni jamani, mbona mfanyie hivyo? Wanasema kwamba Diamond, time it's done ndio nini jamani? Sasa hiki ni Kiingereza kweli? Andike nyimbo in English alafu caption iwe broken English kweli? Time it's done ndo nini? Au time it's done. Wanasema kwamba come see your friends wa kuchamba. Wanasema kwamba Baba Levo ni kiboko, nimeelewa sana ngoma yako. Wanasema sasa huyu maliza hewa since when hata la pili hakufika, anaandika Kiingereza. Wanasema kwamba Lion kapita. Wanasema kwamba du, I say nimeelewa sana. Leo diwani kapiga mdundo kama sio muha. Yaani kaandika ngoma ya Kiingereza imekaa mahali pake. Wanasema sasa ona huyu mwenzie kaanza vizuri na Kizungu, najua huko mbele umejidunduliza hadi ukaharibu lyrics. But sawa, interview tu Mama Levo. Wanasema Baba Levo ni mwizi sana. Wanasema kwamba wapi umeandikia wewe hicho Kiingereza unakijulia wapi wewe? Wanasema kwamba oya moto wako hawauwezi kubababeki.
Wanasema kwamba jamani, huyu jamaa kajitahidi sana Kiingereza sasa, eti believe you can make you funny in falumeni nini. Eti Baba Levo kaandika Kiingereza cha ajabu sana. Believe you can make you funny in falumeni nini sasa ulichokiandika baba. Wanasema kwamba ha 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 ha. Wanasema kwamba unachekesha sana mzee. Hongera sana Blue Chawa. Umejitahidi lakini japokuwa umekomea darasa la 6, lakini umejitahidi sana kuandika Kiingereza. Wanasema kwamba kweli ile PhD ya udokta ilikuwa halali kwako mzee. Wanasema kwamba let call you doctor kwa hii bakola uliochapa nyimbo kali, ulistahili kuitwa doctor kwa kweli Baba Levo. Wanasema kwamba nafanya video calls kuonyesha ndani pia hivi, okay? Wanasema kwamba mambo ni moto, hujawahi kukosea Baba Levo, nakubali sana kazi yako, ni hatari. Unasema sio siri, nyimbo ni nzuri mno. Naona umefanya electro, ila jitihada upate director mzuri akufanyie video ya electro pia, na itafika mbali sana, ila akifanya video unarekodi kwenye mitaa video ya ajabu ajabu. Wanasema kwamba Usher Raymond wa Tanzania tunakuelewa sana Baba Levo. Wanasema kwamba mbona unaimba beats za watu wewe? Wanasema ila bosi, mimi nina ushauri juu ya hii video. Naomba unipigie simu usikilize tu nini nitakwambia. Usipuuzie mzee wangu. Wanasema kwamba jamani, Kiingereza sio mchezo. Hebu tuachie lugha zetu jamani. Baba Levo unaharibu lugha za watu wewe. Baba Levo tena kaja akaposti hapa akiwa nafasi ya 28 na kusema kwamba Mungu ni mwema, hello ipo kwenye trend tayari. Gusa link ipo kwenye bio uweze kuenjoy maisha. Tena kaja kusema kwamba sikiliza hello ipo kwenye bio yangu jamani, uweze kuenjoy maisha, muziki mzuri kutoka kwa Birevo Bar, fundi manyumba, fundi majumba. Basi kwamba umeua sana, ila hiyo cheza yako sasa. Du, sasa mbona sio ni support kwa mabosi zako au hawana bando leo? Unasema kwamba melody kali sana. Beat nzuri, keep doing good music homeboy. Tunakuaminia sana Baba Levo. Wanasema kwamba nyimbo ilikuwa nzuri, sema mwishoni eti uhanango huo ukarudi tena pale pale. Wanasema hii dance style yako inanitesaga sana mimi kwa kucheka. Wanasema kwamba du, hongera sana Baba Levo, umepiga hatua nyingine tena kutoka kwenye ulivyokuwa unaimba mwanzo na sasa hivi. Wanasema chawa WCB kwenye ubora wake. Wanasema oya, nimecheka sana, piga chini kitambi, nyama uzembe na kupunguza uzito. Karibu kwenye magrupu letu. Okay, matangazo. Wanasema Kiingereza cha mchongo, fundi manyumba, olo ni olo, umetisha sana. Maneno wamepotea Mbeya huko. Wanasema kwamba mama, sisi ambao hatukusoma Kiingereza unatusaidiaje sasa? Sisi hatujasikia ulichokiimba mzee. Sisi ambao hatujui Kiingereza, ambao hatujasoma, unatusaidiaje kaka? Kwa sababu sisi hatujasoma, unatusaidia nini mzee baba? Wanasema kwamba kumbe huu mziki unauweza bwana eh? Amesema mwaka huu anabadilika uimbaji wake, kila kitu anabadilika. Sasa hivi hataki tena kuwa yule wa kufokafoka kuimba manini, ameshaona kulap kuimba kuchanachana, enda anachelewa sana kupata pesa. Wasema sauti ya kubembeleza huna, hustahili kurudiwa wewe. Mavi mtupu. Wasema kwamba Baba Levo umeua sana kwenye ngoma. Hongera sana kaka. Mungu akubariki, Mungu akuweke sana. Endelea kutupa burudani, sisi mashabiki zako tunakupenda. B Levo bra, B Levo bra, B Levo bra, kwamba wanamuelewa sana sauti yake. Iko poa sana, iko makini. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka mtakacho kupita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata habari zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.